Mtazamo inaitwaje kwa Kiswahili? Ah, tuachane nayo, tuendelee na Kiingereza. Topic ya leo ni focus. What is focus? Ni nini maana ya focus? Wewe kwa ufahamu wako unaweza eleza aje ni nini maana ya focus? Kama tujaribu, tuko tu kwa mafundisho. Nani anaweza jaribu? Nisikie tu mwingine. Ni nini maana ya focus? Wewe unaelewa aje focus? Nani anaweza jaribu? Tujaribu tu, tuko kwa Bible studies. Ehe.
Directing your attention.
Amen. Jaribu.
Directing your attention.
Patie mic sawa. Patie mic tu basi. Na tumesemaje Musa?
Nasema directing your attention.
Directing your attention. Pigeni makofi, amejaribu kidogo. Mwingine anaweza jaribu focus.
Looking forward to your God.
Looking forward to your God. Amen. Pigeni makofi. Amen. Amejaribu. Mwingine? Hakuna mwingine? Sio ume nini ama bado tena? Haya, unataka kuongeza? Eh? Concentrating?
What you
Concentrating to what you do. Amen. Pigie tena makofi. Okay, kwa wale tunaandika hizo zote pia ziko ni za kweli na pia ni wanajaribu kueleza focus ni ukweli ndio. Lakini the main meaning ya focus, wale wanaandika, number one, focus is to direct attention. Is to direct attention, effort or energy toward a specific subject, object or a goal. Focus is a direct attention towards eh? A direct attention, effort or energy towards a specific subject, object or goal. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inasema maana ya direct attention? What is direct attention? Direct attention ni ile unatazama, yani umeweka macho yako kwa ajili ya kitu fulani, hautoi macho yako pale, umeiona direct, umeweka macho yako mahali pale, ndio inasema direct attention. Attention inakuja kupitia kwa ufahamu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kupitia kwa mawazo ya mtu. Unaamua na mawazo yako, ninaweka mtazamo huu, ninaweka lengo hii, na ninataka niweke mtazamo wangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another second thing, focus means directing spiritual attention, affection and purpose toward God, Jesus and heavenly thing rather than earthly distraction. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasema to the same thing, direct spiritual attention. Direct spiritual attention. Focus huwa inakuja kwa mwanadamu wakati umeweka lengo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamua ninataka kuachieve hii, wakati umeamua ninataka kufanikisha haya, nimeweka goal kwa Kiswahili inaitwaje? Eh? Nimeweka malengo. Amen. Asante Pastor. Nimeweka malengo ya kuwa malengo yangu nataka nifanye haya. Wengi wanakuanga na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na malengo katika maisha yake ambaye anataka akayatimize. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anataka Mungu amsaidie akaweze kuitimiza. Sasa focus inaingia wakati umeweka mtazamo, wakati umeweka malengo ili ukakuje kuifanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine wameweka malengo, anataka kuwa na biashara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameweka malengo, anataka kuajiriwa. Wengine wameweka malengo, anataka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameweka malengo, wanataka ndoa, wanataka wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na jambo ambaye ameweka kama malengo yake, kama lengo lake ya kuwa mimi nataka nifanikishe hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua neno la Mungu, nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha, wacha tusome neno la Mungu ndio tuweze tukaielewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wafilipi, Philippians 3 chapter 2 verse 14. Philippians 3 chapter 2 verse 14. Chapter 12 verse 14. Philippians 3 chapter 12 verse 14. Kama umepata sema amen.
Rudia. Rudia vizuri. Is it chapter 3 verse 12?
Philippians chapter 3 verse 12 to 14. What does it say?